Jambo la mwisho ni kwamba hii kesi ni kesi ya kisiasa, na nyinyi mmeona kwamba vile seneta alifika mbele ya mahakama aliandamana na watu wengi sana, na nyinyi hata hamukuwa. Mliposikia kwamba seneta amekuja kuvamia Bwana Shimanyula, mkatoka kule mlikuwa kule town kuja kusimama na mwenzenu. Kwa hivyo ameifanya kuwa kesi ya kisiasa, itaendelea hivyo kama kesi ya kisiasa. Na Bwana Shimanyula anakandamizwa kwa shida ambazo sio zake. Bwana Khalwale anatumia Bwana Shimanyula kufikia gavana Barasa kwa sababu ya tofauti zao za kisiasa. Bwana Khalwale anafikiria akimkandamiza Bwana Shimanyula atammaliza gavana Barasa, na ndiposa amempeleka kwenye mahakama kumhangaisha. Hata kufikia sasa alituma watu kwa Bwana Shimanyula kwamba Bwana Shimanyula akubali amwache Barasa ili afanye na yeye kazi katika kura zinazokuja, alafu hii kesi itolewe kwenye mahakama. Lakini Bwana Shimanyula kama mtu wa msimamo aliniuliza kama wakili, nikamweleza kwamba yeye akuwe na msimamo wake wa kisiasa. Kama anaona Barasa anasaidia jimbo la Kakamega, aendelee kumsaidia ili Kakamega isonge mbele, na kwamba asikubali ombi la Khalwale kupitia kwa mabrokers na watu wengine na wale waliotumwa kwamba Bwana Shimanyula amsupport Khalwale kisiasa ili hii kesi.